Neno la Bwana liko hai, tena neno lina nguvu ya kuvunjavunja mikataba ya uchawi, ya kuvunjavunja mikataba ya uganga. Leo nimekuja kuvunjavunja mikataba ya wachawi, wachawi wa Ukambani, wachawi wa Ujaluoni, wachawi wa Ukikuyuni, wachawi wa Kitaita, wachawi wa Kidigo, wachawi, wachawi, wachawi wa Kigiriama, wachawi, wachawi, hata kama waliko Kaloleni, nimekuja kuvunja mikataba yao katika jina la Yesu Kristo. Wachawi, wachawi wa kila aina, nimekuja kuvunja mikataba yao. Hiyo mikataba waliweka against your life, we have come to break in the mighty name of Jesus. Tunavunja mikataba yao, yani kwenu munaanza kujenga na munaachia kwenye misingi. Tunavunja mikataba yao, yani munaanza business na baada ya miezi 3 hiyo business imekufa. Tumekuja kuvunja vunja rekosa kataya kila aina maroho, yani makanisa yanaanza na ghafla makanisa yanaisha, yani manabii wanakuja wanapewa sumu wanakufa. Mikataba ya wachawi leo inavunjwa vunjwa. Yani mtoto alikuwa vizuri, anapoenda kufanya mtihani wa mwisho anarushiwa wazimu. Tunavunja vunja. Yani mwanaume alikuwa vizuri, akifika Mombasa anarushiwa roho ya umalaya. Tunavunja vunja. Yani kijana very handsome, ghafla unaona amebadilika, anaanza vituko. Yani imagine kijana anaanza kuwa shoga, analala na wanaume wenzake. Hiyo mikataba leo tumeleo katika jina la Yesu. Yani kijana mzuri lakini ameingilia miadarati, yani hiyo tunaivunja vunja. Roho ya pombe tunavunja vunja, roho ya uogoro tunavunja vunja, roho ya kula miraha tunavunja vunja. Nasema tunavunja vunja leo, tunaziharibu hizo madhabahu zilizoinuliwa za kichawi kuteka watu, yani vijana wadogo wakilala na wamama wazee, tunavunja vunja maroho za mipango ya kando, wachawi wote waliotupa hiyo roho leo tunaipasua.